Kanivaia tena rabas za black. Sasa niko kama watu.
Mm.
Bana, ilikuwa hivyo. Sasa nilikuwa nikitoka shule, ule ndugu yangu akikuja mbele yangu, yeye ndiye anapika lunch, juu madhe bado ni mgonjwa.
Mgonjwa.
Akipika lunch naosha vyombo chap chap, ule sisi wangu bado ni mdogo. Ndugu yangu, unaona mtu ananifuata ya tatu. Huyu ni bro yangu, huyu bro yangu akuna hii ugonjwa ya hii kifafa.
Hizi za kuanguka.
Sasa hiyo ndugu yangu yeye akona hiyo kifafa mpaka leo.
Mm. Na mshaitafuta dawa ama kitu ilianza akiwa mdogo?
Hiyo kitu kama ilianza kama yeye ni mdogo.
Mm. Mpaka sana.
Mamangu alijaribu sana,
Mm.
ilimshinda mpaka sasa baada kuna hiyo ugonjwa.
Mm. Mm.
Sasa alijaribu kumtibu
I knew I'd find you
but bahati mzuri hajawahi chomeka.
You always
Sasa ilikuwa tunamwangalia
Mm.
na shule pia lazima muende. Madhe pia bado ni mgonjwa, lakini madhe alipona.
Mm. Mm.
Sasa tukakuwa hivyo, mi nikafanya class 8 nipata 340.
Mm.
Mtu alikuwa mbele yangu alikuwa anaitwa Don Michael Sewe.
Mm.
Huyu Don Michael Sewe sasa ni kama ako Mombasa Port. Walikuwa mbele yangu watu wangapi? Watatu. Na kuna msichana alikuwa anaitwa Lucy Wayne.
Watatu. Mm.
Yeye pia sasa ni nurse.
Ladies and gentlemen, sasa hivi mkiona tuko hapa tunajaribu kutafuta hizi vitu ambayo inaitwa pallet. Tunatafuta pallet ambayo tunaenda kupeleka kwa cereal ya Songa Songa. So kuna mtu tu aliweza kujitokeza akasema kwamba tuweze kumtafutia kabiashara. So ndio tuko ile preparation ya kutafuta zile pallet tupeleke kwa ile shop, at least pia tujue kile ambacho pia inafaa tuweke before tuende kununua zile cereal. Kama mnaona Songa Songa mwenyewe ndio huyu yuko hapa ametulia tu, tukingoja watutolee hiyo pallet. So tunashukuru Mungu sana kwa wale waliweza kujitokeza wakasimama na yeye, na pia Mungu azidi tu kuwabariki. So nitakuwa nawazidi tu kuwaonyesha kile ambacho tutaweza kununua, at least pia na wale bado wanaweza kumsupport wanaweza zidi tu kumsupport. So guys, ndio tunapakia, ndio tupeleke kule kwa duka. At least twende tuweke kwa ile duka na tununue zile vitu ambayo inahitajika, zile beans, maize, njugu, nini. So ndio tunabeba sasa tuende tupeleke kule kwa duka. Tumeamua tu kubeba na mgoko juu pesa haitoshi. That's why tumeamua tu kubeba na mgoko at least tufike kwa duka ikiwa sawa, juu watu wa gari wanaitisha bei ghali. Yeah. So guys, tumeweza kufika kwa duka na sasa hivi tunateremsha hizi pallet at least iwekwe kwa duka yenyewe, na duka ndio bado inatengenezwa. Unajua ndio tulikuwa tumechukua, ilikuwa bado haijatengenezwa, so ndio inasafishwa and then ipitishwe pitishwe tu rangi kidogo. Ndio sasa mambo tupange ndani, tuweke hizi pallet kisha tuende kutafuta zile. So unaona ni duka tu smart, na nataka kuweka cereal. Nyumba yenyewe ndio hii ambayo tumeweza kutafutia Kennedy Songa Songa aweze kuweka hapa biashara yake. Na Songa Songa mwenyewe unaona ako ndani, kana smile tu kidogo. So hapa ndio mahali atakuwa anafanyia biashara.
Naitwa Songa Songa. Uko aje?
Niko poa, roho imetulia.
Saa hii roho iko aje kidogo?
Ni Mungu tu ndiye naomba, Ni Mungu tu ndiye naomba anijalie hii biashara yangu nimeanza hii iproceed, na napigia mafanzo wangu wote asante, asante.
Ni Mungu tu. Kujalie.
Mungu abariki hao watu wote, wale wamenisaidia na advice, wale wametuma.
So kesho guys ndio tutaenda kununua vitu za cereal. Kwa kidogo tu ambacho tuliweza kusaidiwa tutanunua tuweke na tutawaonyesha, alafu pia tujue venye mambo itakuwa. So keep tuning tu, nitakuwa nawaletea tu mambo vile iko. Lazima nishikilie Songa Songa mkono mpaka nione ameweza kufaulu kidogo ndio tuweze kusonga kwa mtu mwingine, au sio? Na nashukuru sana mafans wa 254 Digital News. Nyinyi ni watu wa nguvu sana, mmeweza kunionyesha upendo kwa ndugu yetu Songa Songa, na hiyo ni njia ingine nzuri sana. Tukiona mwenzetu saa hii familia yake itakuwa vizuri. So nitakuwa nawaletea video venye tutakuwa tumenunua vitu, tumekuja kupanga nini nini. Kuna mtu aliweza kujitokeza ametusupport kwa kidogo ambaye tumepata, so tunashukuru sana.
Sawa.
So bye bye.
Naita.